Kiachana na hayo mtazamaji, ni kwamba shughuli ya kuwasajili makurutu wa polisi inaendelea katika kaunti mbalimbali humu nchini, huku maeneo mengine yakishuhudia idadi ndogo ya vijana wanaojitokeza na wengine ama maeneo mengine yakiwa na mwitikio mkubwa. Katika baadhi ya maeneo vijana wengi walikosa kutimiza vigezo vinavyohitajika, huku baadhi wakilalamikia kutemwa nje kuhusiana na ufisadi. Mwandishi wetu Fatma Bugu anasimulia zaidi.
Katika kaunti ndogo ya Turkana ya Kati, jumla ya vijana 19 pekee, wavulana 15 na wasichana 4 walifanikisha kusajiliwa kama makurutu wa polisi. Katika kituo hichi, shughuli ilianza kwa ukaguzi wa stakabadhi, vijana wakitakiwa kusimama kwenye foleni kuangaliwa vigezo vya msingi hitajika. Kwanza waliagizwa kufungua mdomo na kisha kupimwa urefu wakihitajika kusimama wima. Wasichana walitakiwa kuwa na urefu wa angaa futi 5.3 na wavulana futi 5.8, bila hivyo nje. Kisha mazoezi ya kuruka na kukimbia. Haya yote katika jitihada za kujipatia kazi. Chambilecho kizuri hakikosi gharama.
Most of them were medical issues and about height and body features, but most of them are well qualified.
Baadhi ya vijana walioshiriki shughuli hiyo walisema wamekerwa na jinsi ilivyoendeshwa.
Mlisema kwamba recruitment itakuwa free and fair. Hiyo free and fairness iko wapi kwa sisi maskini? Twende tuuze shamba kidogo yenye tunakaa naye nyumbani, tununue kazi.
Mbio uko sawa, zoezi uko sawa, mwili uko sawa, lakini mwishowe unawachwa, wanachukua mwenye hata hakumaliza mbio.
Hali kama hiyo pia ilishuhudiwa huko kaunti ndogo ya Murang'a Mashariki, ambako idadi waliojitokeza ilikuwa chini ya matarajio licha ya shughuli hiyo kufanyika mjini mahali palipotegemewa kuwa na mwitikio mkubwa. Katika uwanja wa Ihura ni vijana wachache mno waliojumuika kwa ajili ya majaribio.
The weather was not very good in the morning. It was about to rain. That is one of the challenges. Most of the students did not get the information on time, and that one can be the reason for the low turnout.
Rueni anasema nafasi 16 ndizo zilizotolewa katika kituo hicho, zikiwemo nafasi 6 kwa waliowahi kuwa katika idara ya huduma kwa vijana NYS kufuatia maagizo ya Rais William Ruto ya kupewa kipaumbele. Lakini tofauti inajitokeza katika kaunti ya Kilifi ambako mamia ya vijana walijitokeza Jumatatu kwa wingi, kwa safu wakiwa na wingi wa mawazo na fikra kuhusu maisha yao ya baadaye. Hapa zaidi ya vijana 270 walishiriki mchujo, wengi wao wakiwa wavulana, hali iliyoashiria hamasa kubwa ya vijana wa ukanda wa Pwani kutaka kujiunga na kikosi cha polisi. Lakini licha ya bidii na jasho, si wote waliofaulu.
Tushawaondoa kwa sababu masomo yenye tulikuwa tunahitaji ya D+ wengi hawakufikisha. Kunao wengine pia stakabadhi zao za kuzaliwa hawakuwa nazo.
But kitu ambacho kimenifaa mimi kuto qualify ni kuwa sikuwa na original result slip.
Usajili wa makurutu mwaka huu unatarajiwa kuajiri takriban Wakenya 10,000 kujiunga na huduma ya kitaifa ya polisi kote nchini, huku maafisa wakitoa wito kwa vijana kujitayarisha mapema na stakabadhi zinazohitajika. Fatma Bugu, NTV.